Ebana, Nandy ametishiwa kurogwa kutokana na kuonyesha tumbo lake. Unafahamu watu wengi sana nowadays wamekuwa wakichukizwa sana na tabia ya Nandy kulianika tumbo lake, lakini vile vile amekuwa si mtu wa kutulia. Unafahamu watu wengi sana wakishafikia stage kama ya Nandy basi wanakuwa wanatulia, licha ya kwamba hakuna mtu ambaye hapendi pesa, hapendi kutafuta na mambo mengine kama hayo, lakini sasa kwake watu wanaona ni too much, alafu watu wazima wamekuja kumwambia kwamba hapana, unavyofanya haipendezi. Sasa Nandy for the first time ameamua kuwajibu wale wote ambao wamekuwa wakimdisi ama wamekuwa wakimwambia kwamba usifanye hivyo, kwa sababu naelewa kabisa sababu kubwa ambayo inayofanya watu wafiche mimba ni kutokana na zile tabia tabia fulani hivi za mitaani. Wengi sana hawapendi jambo la maendeleo, na ndio maana kuna wengi sana huwa wanaficha, especially kwenye mimba. Wengi sana wanapenda kutoa taarifa baada ya kujifungua, na ndio maana hata Nandy alivyoanza kushare picha zake akiwa mjamzito baada ya kuficha muda mrefu, wengi sana especially mimi nilifikiria pengine tayari ameshajifungua na ndio maana anafanya hivi, lakini cha kushangaza kumbe ilikuwa bado alionyesha tu vile ili awe huru, watu wasiwe tena na maswali, na tukaona namna ambavyo alifunga ndoa akiwa mjamzito, na sio kwamba baada ya ndoa alipumzika, bado ameendelea kuonekana na show mbalimbali na kazi mbalimbali, huku akiendelea kulionyesha tumbo lake sehemu tofauti tofauti, jambo ambalo nilikusogezea story siku chache zilizopita nikakueleza namna ambavyo watu wanamsema sana Nandy na kumwambia hapana, usifikirie wale wote ambao wanatulia na kuficha matumbo yao kwamba hawapendi iwe hivyo. Ni kwamba ni vile tu kwanza kujisitiri, unaelewa, lakini pia ya walimwengu ni mengi, yani ya walimwengu ni mengi. Wakikuona tu hivyo umeshika ujauzito, basi hakuna mtu ambaye anafurahia wewe kupata mtoto, hakuna mtu ambaye anafurahia wewe mafanikio yako. Kwa hiyo utakuta tayari wamekufanyia matunguli huko, mwisho wa siku mimba inaharibika, mimba inachoropoka, mimba inafanya nini, ama mtoto hata kwenye kuzaliwa inakuwa ni shida. Kwa Nandy amekuja tena kuambiwa kitu hiko na shabiki mara tu baada ya kushare picha fulani hivi kupitia kwenye Instagram page yake, mimi ni kama video hivi kupitia kwenye Instagram page yake usiku wa jana aliweza kushare hapa hii video, ni kama alikuwa anachukua photoshoot na tumbo limekuwa kubwa kweli kweli. Huenda siku za hivi karibuni Nandy anaweza akajifungua. Na kuna hii EP yake ambayo soon ataiachia, of course ina nyimbo kama 5 kama sio 6 humo ndani, na ameita jina la Maturity, kwa maana kwamba nyimbo zote ambazo ameziimba na kuzitoa kwa kipindi yani ama zilizopo katika hiyo EP ni nyimbo ambazo zimepatikana ama amezitoa ama ameingia studio katika kipindi hiki cha ujauzito. Kwa hiyo ametoa hiyo EP ambayo itakuwa bila shaka ukumbusho hata kwa mtoto wake huyo atakayezaliwa, maana mama amekuwa hatulii, unafahamu. Sasa katika hili kuna huyu shabiki ambaye amemwakia akamwambia hivi, punguza kuonyesha tumbo hilo. Bana, wengine wanatamani na hawajapata, so punguza maonyesho, ni ushauri tu, lakini mi mwanamke mwenzio. Unafahamu, alimwambia hivi kwamba punguza, yani punguza kuonyesha hilo tumbo. Utadhani yani wewe peke yako ndo yani ndo mtu ambaye yani ndo wa kwanza kuwa na hilo tumbo, ama ni mtu ambaye yani hakuna mtu ambaye anapenda, kwa sababu kuna wengine hawajapata. Kwa hiyo unavyoonyesha hivyo, jua kwamba yani ni kama huku wengine wanakuwa wanaumia ama vile kuona hivyo, yani kuna kitu ambacho kinamuumiza. Lakini huyu mwingine akaja akamwambia kwamba utadhani wewe ndo wa kwanza kubeba mimba, endelea kuonyesha huo mtungi wako, alafu ndo utajua maana ya walimwengu. Naelewa. Sasa huyu amemaanisha kwamba kuonyesha onyesha kwake kwa walimwengu ama waja wanampa tu siku, yani kwamba tayari kule tayari wameshaanza kupiga matunguli yake, matunguli yao, kwa anaweza asifanikishe safari yake. Sasa unafahamu Nandy ni mtoto wa Mwamposa, yani haogopi chochote, na hili jibu ambalo amelitoa hapa ni very konki, akionyesha kwamba yeye haofii chochote wala haogopi chochote, yani haogopi walimwengu wala haogopi chochote kile. Wengine wanamwambia hapana, mila na desturi, yani katika mila na desturi zetu haupaswi kufanya hivyo, mwanamke unatakiwa kujisitiri, kuonyesha tumbo hivyo. Mbona ukivaa nguo nyingine ukiwa mzima tu bila mimba hauonyeshi hilo tumbo? Kwa sababu inakuwa ni vitu ambavyo havitakiwi, unatakiwa uvae kujisitiri hata kama una mimba, haina shida kuliko kuonyesha onyesha namna hiyo. Wengine wanamwambia unajifanya mzungu kama Rihanna na kadhalika. Kwa hiyo Nandy amekuja kuwajibu hawa wote. Tukianza na hii ya kwanza kabisa hapa, huyu aliyemwambia punguza kuonyesha hilo tumbo, kwa maana kwamba wengi wanatamani na hawajapata, so punguza maonyesho. Akamwambia ni ushauri tu mimi kama mwanamke mwenzio. Nandy akamjibu akamwambia, nahisi kila mtu amtukuze Mungu kwa namna yake ambayo hawajapata, wamtukuze Mungu, atawapa kwa wakati, kwa imani yao, na tuliopata tutamtukuza kwa imani yetu, sio kuoneana hinaya. Yeye amemaanisha kwamba yeye anafanya hivyo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu wake kwamba amepata, kwa hiyo anamtukuza Mungu wake, sio kwamba eti anawaumiza wale ambao hawajapata. Na hata yule ambaye hajapata basi aendelee kumtukuza kwa imani yake na kwa vile staili yake yeye, Mungu atamuona huko alipo, na hata kwa hiyo anafanya hiko chote kwa sababu pengine alipata shida mpaka kupata ujauzito. Unajua si jambo rahisi. Huyu sasa aliyemwambia kwamba endelea kuonyesha huo mtungi wako, alafu ndo utajua maana ya walimwengu. Nandy akamwambia tokeni huko na imani zenu za kipumbavu, kachawieni huko, mi mnahisi kila mtu ni wa kuingiwa ingiwa kitoto, try me fear. Yani amemsonya kweli kweli, amemwambia kwamba watoke na imani zao za kipumbavu, yani kama ni uchawi, kama ni kurogana, mkachawiane huko, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaingiwa kitoto ama anaingiwa tu kirahisi rahisi kwamba ukimroga. Yani Nandy hapa anakuthibitishia kwamba ukimroga yeye inadunda. Jamani, mtoto wa Mwamposa, unafahamu hata kwenye send off yake bana, Mwamposa alifika pale kwa kuweka baraka zake, yani yule ni babake wa kiroho. Kwa hiyo hapo alipo ana imani, tena sio imani haba, ana imani kweli kweli na ni muombaji kweli kweli. Anaamini kabisa kwamba na hana hofu wala woga, na ndio maana ameamua kufanya hiki ambacho anakifanya. Haofii walimwengu wala haofii chochote kile. Kwa anakuambia mkachawieni huko, sio kila mtu ambaye anaingiwa kirahisi. Sasa mjaribu uone. Kwa yote atakaye mjaribu Nandy, moto atakaopata sio wa nchi hii. Yaani atawashua moto sio poa. Kwa ndo hivyo jamani, ni kweli kuna wengine ambao wanaficha kweli kweli kutokana na binadamu. Yaani mtu unaogopa binadamu mwenzio kwamba nikionyesha pengine naweza nika fanyiwa kitu hiki na mambo mengine kama hayo. Ndio maana mastaa wengi sana wamekuwa wakificha. Ukija kwa Wolper yule hajaweza kuonyesha tumbo mpaka pale alipojifungua. Lulu alikuwa anajitahidi kweli kweli lisiweze kuonekana. Tunda na yeye sio kwamba ni nini, yani wanaelewa kabisa kwamba kuna mambo ambayo yanahitajika kukaa sirini, sio kila kitu cha kuweka private. Acha wahisi, lakini mimi ngoja nitulie, kwa sababu kitendo cha kuposti ni namna ya kuwathibitishia kwamba ndio, unafahamu eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea jamani. Sasa watu wengi sana huku wameendelea kumsema Nandy licha ya kwamba Nandy amejibu hivyo kwamba si mtu wa kuingiliwa kitoto kitoto, kama ni kuchawiana na imani za kipumbavu ni huko huko. Wengi wamemwambia jamani jamani, huyo mtoto atakayezaliwa lazima awe mwehu. Mwingine akasema hivi, sasa mapicha picha mengi ya nini? Wenzi wanafanya hii akishajifungua. Yaani kwamba yeye amezidi mapicha mengi. Yaani wengine wanafanyake hivi tayari wakiwa wameshajifungua, wanajua kabisa tayari nimejifungua salama, kwa hata acha sasa nianze kuji hivyo. Wao anasema kwamba shabiki kasema ukweli, Afrika sio Ulaya. Huku mtu kutema tu mate unaonewa wivu. Tunamtakia kila la kheri, ila mambo mengine tuwaachie wazungu. Wanamaanisha kwamba hizi issue ambazo anazifanya Nandy sio tabia zetu wa Bongo, ni issue za wazungu. Kwa hiyo iko hivyo. Mwingine alicomment hapa anasema atageuka kuwa majivu. Yaani huyo mtu ambaye atakayemfuata Nandy basi atageuka kuwa majivu. Huyo anasema lakini yeye sio wa kwanza kuacha tumbo lake nje. Huyo anasema hata hivyo tumbo lake analitumia kama fashion na ni kitu anachokiona kinamuongeza kwenye mziki wake. Kibebeni na nyie alafu mlishe. Mwingine akasema ila mimi sijaona kosa hapo kwa upande wa aliyeshauri, na ukitaka umuelewe vizuri tafakari kuhusu neno ushauri ni nini, utamwelewa. Kwa upande wake yeye hakuona shida, ni sawa ushauri. Sasa anasema sasa ina maana anasema yani anamaanisha kabisa kwamba walimwengu sio watu wazuri. Yani katika hilo jambo. Yani unajua walimwengu ni watu wana husda sana. Hata kama hujawafanyia chochote, yani hawawezi wakaendelea kukuona wewe unapata mafanikio. Yani hata kama yani kikubwa tu ni kukuharibia. Yani kikubwa tu ni kukuharibia basi. Na wao sio kwamba watafaidika kitu, hakuna chochote kile. Yani ndio mambo yalivyo. Kwa wengi wamekuwa wakimpa warning hivyo Nandy, na Nandy ameamua kujibu kabisa. Wewe anasema kiukweli uzungu utawaua. Wameshaiona hiyo mimba, kinacho kuwasha nini? Najua umejibu hivyo huyo shabiki, lakini kaongea pointi, hebu jiheshimu basi. Yani hiyo mimba imekupa wenge.
Na hivi huamini kama Nenga kakubali kukuoa wewe ndo unakuwa chizi kabisa. Madhara ya kupenda sana ni ujinga. Wewe anasema mimi ni shabiki wa Nandy ila kiukweli hilo tumbo unazingua. She want to be Rihanna so bad. Unafahamu eh? Wewe anasema kwamba bora hata umemwambia jamani, maana too much ka utazani wengine hawana vizazi. Mwingine akasema je mwanao, anyway. Huyu anasema huyu amuombee tu Mungu ajifungue salama, anajiamini. Huyu anasema anatokana mimba na mto hujavuka. Yeye Nandy kesho kashaiona kwani. Huyu anasema ukweli unauma, mimi mwenyewe sijapenda. Iga iga tu hadi upumbavu. Mwanamke anayejielewa hawezi fanya hivyo hata kama ni msanii. Unaelewa? Huyu anasema Rihanna alikuwa kama mwehu na mimba. Mungu akamweleza USA wanaamini kumi. Jamani. Mwingine akasema huyu dada naye kazidi bana, utafikiri atazaa almasi bana, kila saa anatuonyesha mtungi wake. Dada tumechoka. Unafahamu kipindi kile la walimwengu jana? Jamani jamani, walimwengu bora walinyama ama walimaharage. Ndio hao hao ambao walikuwa wanasema kwamba Nandy unaficha unaficha. Nandy amekuja kuonyesha sasa imekuwa shida tena. Of course kila kitu kina kiasi, unafahamu, na hata haya wanayosema yana uhalisia ndani yake kutokana na vitu ambavyo wanaviishi na namna ambavyo wanajua, unaelewa. Yani hata kama ni msanii, wasanii wengi sana wakiwa na mimba wanatulia. Yani ni wachache sana sasa hivi wanakuwa wana expose. Yani wakiwa na mimba wanakuwa wanatulia kweli kweli. Wanakuwa ni adimu kweli kweli. Hata kama stories zikivuma huko ama zikivuja, wao wananyamaza kimya mpaka pale watakaposhusha ama kujifungua, ndio wanaanza kuposti sasa, ndio tunasema la, kumbe ilikuwa ni kweli. Lakini Nandy ameanza mapema, ni kitu ambacho kinasababisha waja wamseme sana kutokana na experience zao. Sasa Nandy kwake anakuambia kwamba yeye sio mtu wa kuingiwa kitoto, yani uchawi kwake unadunda. Sasa mtu aende pale akalione balaa lake. Achilia komenti yako hapo kwa habari nyingine zaidi, usiache kutufuatilia.